Yes, mambo vipi?
Kazi nyeti kutokea Arusha kuzungumza na nyinyi, kuwashawishi mje tushindane katika shindano hili la Samia Challenge Bingwa Maendeleo.
Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Kwa siku ya leo ni siku kabisa ambayo ni adhimu iliyompendeza Mwenyezi Mungu kuwakusanya Watanzania wote maeneo ya Rock City Mall, na lengo na dhumuni la kufanyika shughuli hii ni SAMIA CHALLENGE ambayo imewakusanya vijana wote wa Kitanzania kutoka mkoa wa Mwanza.
Na nyinyi mmekuja sio kwa sababu sisi tuliwashawishi, mmekuja kwa sababu cha kwanza mnampenda Mheshimiwa Rais, lakini cha pili kuna sababu ya nini kushiriki eleza.
Shughuli hii ya SAMIA CHALLENGE imewakusanya vijana wengi wakiwemo vijana wa chuo kikuu cha Sauti pamoja na vyuo vingine, lakini sio hivyo tu, imewakusanya watu mbalimbali wa makundi mbalimbali.
Malengo pia pamoja na kushindania shilingi 500,000 kwa mshindi wa kwanza, shilingi 500,000 kwa mshindi wa pili na shilingi 200,000 kwa mshindi wa tatu, hicho sio kimewaleta hapa, ila mnataka muiambie dunia kwamba tuna rais ambaye ni mwanamke ambaye anafanya vitu ambavyo huenda marais waliopita ni wanaume hawajafikia hata nusu yake wala robo.
Lengo na dhumuni ni kuja kuyazungumzia mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hii SAMIA CHALLENGE hailengi katika umri wa miaka midogo tu au miaka mingi, hapana, bali hii SAMIA CHALLENGE inalenga watu wote na mtu mwenye uwezo wa kuzungumzia mazuri yote yanayofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake.
Uongo kweli? Sasa mimi sio mwanasiasa na niwaambia kwamba kuchukua muda mrefu, niwaeleze kitu kimoja kwamba na kwanza tunashukuru kwa uwepo wenu wote mlioko hapa, karibu kila mmoja aliyoko hapa kwa sababu anathibitisha kwamba fanyaje?
Nilikuwa najaribu kuzungumza na wewe mawili matatu kuhusiana na yote yanayoweza kufanywa hapa jijini Mwanza Rock City Mall.
Simemwona yule mtoto yuko China, yaani pamoja na kushiriki hili shindano anatengeneza
Kama huja subscribe Bujepa Media, na kuomba usubscribe kupitia YouTube, lakini sio hivyo tu, tunakuomba pia utufuatilie kupitia Instagram, tunapatikana kama Bujepa Media.
pamoja na wanafunzi waliokuwa wanasoma ile shule, kwa sababu kwa hiyo pamoja na kushiriki.
Habari yako?
Asa salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko njema.
Okay, kwanza nataka ili kwa sababu kule ndani umefanya challenge na mimi nataka ufanye challenge hapa kidogo, niwe kama namhoji Mama Samia Suluhu Hassan. Habari yako mheshimiwa?
Salama.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu naendelea vyema.
Okay, labda unaweza ukatusomea miradi kidogo ambayo umeweza kuifanya mwaka 2024.
Na miradi ipo mingi sana. Tukitizama tukaona miradi hii jinsi ilivyoendelezwa kwa mkoa huu wa Mwanza, miradi iko mingi sana. Tukitizama kuna mradi wa Butimba ule mradi wa kumtoa mama ndoo kichwani. Ndio ilikuwa lengo langu kubwa kwa ajili ya mradi huo, kumtoa mama ndoo kichwani. Sasa niseme kuwa mradi ule umekwisha kukamilika na umetumia takribani gharama za shilingi bilioni 70 pale tumeye mradi ule. Lakini chengine niseme kuwa mradi wa reli ya umeme SGR unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo niseme kuwa kwa miradi mingi mingi sana ambayo inaendelea kutekelezwa, nami niseme kwamba miradi yote hii inatekelezwa na Watanzania wenyewe. Lakini pia niseme wasimamizi wa miradi hii wanaisimamia vyema kabisa. Wasingekuwa wanaisimamia wangeniona rangi yangu halisi ipoje.
Tumekuona sasa jina lako jipya unaitwa Almani Tuzo. Hiyo inatokana na nini zaidi?
Na tuzo ile nimepokea, sasa majina yangu yamebadilika. Tuzo hiyo tulikuwa tukiwania, sasa tuzo hiyo ikatokea, mheshimiwa, nikaweza kushinda. Kwa sasa unaponiita Almani Mzalendo, kwa mbele weka tuzo, usiishie kusema Almani Mzalendo. Ukisema ukaweka tuzo pale mbele, umenipa heshima yangu.
Zipo tuzo nyingi, ni tuzo ipi ambayo wewe ulioweza kuibeba mpaka sasa hivi unaitwa Almani Mzalendo Tuzo?
Na tuzo nilochukua inaitwa Jasiri Awards. Ni tuzo ambayo ni ya mjasiriamali bora mwenye kipaji. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mimi ndiye mchekeshaji bora wa mwaka huu ndani ya mkoa wa Mwanza.
Kitu ambacho unakitazamia kwenye hii SAMIA CHALLENGE 2024 ni kitu gani ambacho wewe umekiona cha kitofauti kutokana na zile shughuli ambazo wewe umeweza kutembelea aidha BSS, Bongo Star Search pamoja na makundi mengine ya kumtafuta mtu bora pamoja na kumpatia tuzo?
Na kwanza hili ni jambo zuri sana kwangu mimi, imenipa nafasi ya kuelezea kile ambacho kinafanywa na kutendeka. Lakini chengine niseme kuwa mashindano haya yameandaliwa kwa ubora zaidi. Watu wengi wameshiriki kwa uwazi kabisa, lakini wamekuwa wawazi, majaji ni wazuri, lakini nimependezwa sana na majaji wote waliokuwa wakijaji shughuli hii kwa kuwa hawana upendeleo hata kidogo. Nami niseme tu kwamba nakupongezeni sana sana sana.
Okay, turudi sasa kwenye sauti ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ninapoenda kukuuliza hili swali.
Unahisi kwenye usomaji wa miradi ambayo ameweza kushiriki mkuu wa mkoa Saidi Mtanda, unahisi atatoboa na yeye kuonekana ni mshindi au anaweza akashika nafasi ya pili au ya tatu?
Kwa kweli mimi nimpongeze sana Saidi Mtanda. Saidi Mtanda anataka kufanana na kichwa kama cha kwangu. Cha kwangu kilikuwa kina upala na yeye chake kina upala. Na mimi nimpongeze sana kwa ajili ya uamuzi wa kuisema miradi ya Dr. Samia. Miradi ile ameisema kwa ufasaha mkubwa. Na mimi ili nazungumza mbele ya Watanzania wote, na Watanzania wote waelewe, na huo ndio ukweli. Na kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi nimeamua kuzungumza ukweli. Saidi Mtanda amefanya kazi kubwa sana ya kueleza miradi iliyotekelezwa. Mimi niliacha miradi ikiwa katika asilimia chache sana, lakini leo hii miradi imeendelea kwa kiasi kikubwa kweli kweli, na kazi inaendelea kuchapwa kweli kweli. Nimpongeze sana hata Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi baada ya kuondoka miradi imeendelea na hakuna kilichosimama. Mradi wa bwawa la Nyerere umeendelea kufanya kazi vizuri sana, na mradi umeshakamilika. Watanzania wanatumia umeme, hakuna umeme kukata. Watanzania wanafanya kazi usiku na mchana, na kazi inafanyika kweli kweli.
Okay, Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, ni kitu gani ambacho huwezi kukijutia kwa msaidizi wako ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kutokana na ile hali ya kumteua awe msaidizi wako, yaani makamu wa rais kipindi hiko?
Kwanza Samia ulikuwa ukimtuma anaenda kila mahali. Kwanza hata yeye mwenyewe ni mweupe na roho yake ni nyeupe. Kwa hiyo unajua saa nyingine kuwa na msaidizi mweupe, sisi Wasukuma unakuwa unaona hii, hata kuamka asubuhi unakuwa unaamka mafaili yako kitandani, ukimwangalia msaidizi wako na yeye yuko na mafaili. Kwa hiyo inakuwa inatia moyo sana.
Okay, unahisi katika mashindano ya Samia Challenge utashinda?
Binafsi na imani kwamba nitashinda, lakini kwa sababu mimi nawakilisha chuo cha mipango, nimetoka chuo cha mipango, kwa hiyo nina imani kubwa kwamba nitashinda, kwa sababu na nazo sababu kwa nini nitashinda. Sisi ndio tunao document ya mpango wa maendeleo ya taifa miaka 25. Kwa hiyo kupitia mule nina uwezo wa kupima serikali ilichokifanya kutoka mwanzo mpaka ilipofika hapa. Najua.
Okay. Engo ipi ambayo Mr. Tunze umeipiga na tukaona pale wamekupigia makofi?
Sana sana nilipoeleza mradi wa ujenzi wa chuo cha mipango, kwa sababu zamani walikuwa wanapanga huku Bwiru, lakini sasa hivi imeenda kwenye majengo ya serikali, eneo la serikali wamefanya ujenzi na umekamilika na chuo kinatumika. Lakini jambo lingine kubwa ambalo wengi walipigia makofi ni ule mradi wa barabara ya Mkuranga kwenda Kisijupwani kwenye bandari ile ya mizigo ya Kisijupwani, ambapo niliwaambia kwamba barabara ile ni muhimu kwa sababu inaunganisha Mkuranga lakini na Dar es Salaam.
Kwa nini umegusia barabara ya Mkuranga kule Dar es Salaam pamoja na Pwani, lakini tukitazama hapa bwana kuna daraja la JPM, kwa nini hukuligusia?
Binafsi miradi ni mingi, kwa hiyo kila wenzangu walishawahi kuutaja, kwa mimi nikaona haina haja kwa sababu miradi ni mingi ambayo itasaulika mengine. Kwa hiyo nikasema mimi twende na hii ambayo haionekani, na huko nako anafanya.
Hongereni sana, tukutane kesho.